Yaliyonitokea mimi ni kwamba kuamkia siku hiyo mbaya mbaya ambayo haijawahi kutokea Ololosokwan, ambayo kwenye saa 12 ilisikika migurumo ya risasi, mabomu. Ni siku mbaya, na hayo mabomu yalifyatuliwa karibu na boma langu, maana mimi nina maboma mawili. Kwa hiyo mimi nilikimbia kuangalia ni nini kilichotokea na wanangu wako wapi na ng'ombe zangu na mali yangu iko wapi, ndio iliyonipeleka pale. Lakini kwa bahati mbaya, maana nilitoka kwenye boma langu la kwanza ambayo nililala Marowa, nikafika pale saa 7. Wakati yani nafikia karibu na boma langu, hata nimepita karibu kama mita 300 na la kondoo, basi ndio nikakumbana na nini, na gari la jeshi ambayo limeshona wanajeshi magari mawili kwa amaki hivi, nianza inua mikono juu, kaa chini, migongoto. Kwa kweli niliongea, niliwaambia hivi hivi, wanangu, mnanipigia nini? Sisi tuna nini? Hamuoni sisi ni wakongwe? Mnatuulia nini jamani? Mbona ni kama mnatuua? Basi baada ya jitihada yangu ya kuomba radhi, nikamwambia sasa, enyi wanangu, enyi wanangu, kama mmezaliwa na mwenye mvi, hamtabaki, hamtabaki, nawaambia. Nendeni mkafanye hiyo amri Mungu wenu, na mfanye hizo pesa Mungu wenu, maana hamtabaki, nawaachia, nawaachia hiyo, nawaachia, na namwomba Mungu hamtafika popote. Kwa kweli hiyo ndio msomo wangu wa mwisho, na nilianza kulegea na kuzimia. Mimi sijitambui nimeinuliwa na nani. Nimekuja kujiona niko hospitalini ya Pusmoru nje ya nchi, ndio nimekuja kujitambua kwamba niko hapa na nimeumizwa, ni mguu na mwili wote. Sehemu iliyoko ni nafuu, nafuu ni akili tu ndio yenye nafuu, maana mwili wote ni uchungu na naweza nikaongea. Sehemu hii ilikuwa na mgogoro mkubwa sana, pasipo uhamasishaji ya kueleza ile eneo inatolewa kwa nini. Yaani ni kwamba kwanza katika ile yani udanganyifu au mtu kudanganya ni kwamba jamani, tunahitaji ipatikane sehemu za malisho, tunakusanya kwenye vikao vikuu, kwenye vikao, lakini kwa uelewa wangu nilikuwa nawaelewa tu sana kwamba hii ni udanganyifu tu, ni namna ya kuwapora watu wa ardhi. Baada ya hii kampuni ya OBC kuja kuikalia sehemu ile, na anayeliingia kinyemela tu bila ridhaa ya wananchi, maana maombi yalikuwa yamekataliwa, na mwisho wake ilikuja kutambulikana kwamba mbunge aliyekuwepo kwa wakati huo ambaye alikuwa anaitwa marehemu Koila ndiyo alizilazimishwa kwa mtutu kusaini ile ardhi ile.
Iwe kitalu ya wanyama, na ilikuwa inajulikana kama kitalu cha wanyama, lakini ndani yake haikuwa kitalu cha wanyama. Walioelewa walikuwa wanajua wanafanya nini, walikuwa wanajua wanafanya nini, lakini sisi tulifichwa kabisa. Katika migogoro hizo zilianza kuonyesha dalili ya nguvu, ya kutumia nguvu, ya unyang'anyi, kwa sababu zilichoma moto nani, maboma yalichoma moto mara sijui nani. Na sisi kwenye vikao, maana wakati huo bado tulikuwa tuna ruhusa ya kunini, tulikuwa na washangaa wa Tanzania kwa kuchoma Watanzania moto. Haijawahi kutokea. Ile nchi ilikuzwa kwa amani. Ile nchi ilikuzwa kwa amani. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua namna ya kutumia silaha. Hakuna. Tanzania hakuna. Hatujawahi kuona. Ni karne hizi ndio tunakuja kuona. Eti Mtanzania anachomewa nyumba. Kwa sababu mahali pale pametolewa na mamlaka makuu. Walitumia magongo, yani magongo kama haya. Haya sasa. Sasa mwili wangu na hili gongo hili na umri huu wa miaka karibu 70 sasa, itaweza nini? Si ni kifo tu. Alafu walikuwa na dhamira ya kunivunja. Maana hawakunipiga sehemu, walinipiga hapa kwenye magoti haya, magoti yote mawili. Alafu kwa kisirani alionayo kijana mmoja tu wa jeshi hilo ndio akachukua ile nani ya bunduki akanichoma wapi? Akanichoma hapa. Hii. Ambayo ndio imekuwa kisirani, ndio imekuwa balaa. Yaani mshipa ulioko hapa unaanzia kwenye ule mguu na kufika hapa. Na ndio imenileta karibu, nimeenda Ololaimutia, nimeona hainisaidii. Nimeenda hospitali mwingine iliyoko pale nani, nikaona hainisaidii. Nikapita tena hii nani ya Tenek, nikaona hapa kwa kweli simudu gharama hii. Nikija nikatajiwa hii nani, wanaweza wakanibomoa huu mguu na kunivunja. Ndipo nikaja kupata hospitali moja iliyoko hapa duka moja. Nimekuja hiyo hospitali na walinisaidia, na ni wazuri, maana ni wataalamu wa mifupa. Wamenipa dawa na wakanipiga sindano kila baada ya wiki 2 na attend mpaka mguu huu upate unafuu kidogo. Yani kuna vidonda vilivyoko kwenye misuli, ikipona ndio waanze zoezi lingine labda la kuweka vyuma ili niweze kutembea vizuri. Ndio maana niko hapa. Mara ya mwisho mimi kutoka pale, niliacha tu mzee mmoja ndiye amejulikana amefariki, na watoto wengi walitapakaa porini, wamesemekana wamepotea, lakini sikupata tena taarifa ya watu waliokufa. Lakini bado mateso ni yale yale, bado mateso ni yale yale. Ijapokuwa mimi nina mtoto wangu mmoja, huyu kijana ambaye mlinikuta na ndio nani, ni mdogo sana, wengine nimewacha nyumbani. Na ndio napata taarifa za boma langu, wote ni wazima, hawajavurugwa tena. Lakini kwa sasa hivi watu wanaishi tu kwenye maboma, wamekimbiza mifugo yao ili tusije tukafilisika kabla tukiwa hai, maana masikini utaenda wapi? Kwa hiyo kama ni kufurushwa labda, maana mtu ambaye hana uwezo kufurushwa kwenye nchi ambayo itakuwa ni kitu cha ajabu ambaye haijawahi kutokea kwenye nchi za Tanzania au sijui Afrika.
Watu waliofurushwa kutolewa kwenye nchi yao, basi tuende na mali maana ndio hata watakao tupokea watupokee na chakula. Yaani mimi ni mvumilivu, maana mimi shida iliyo nipata hata hapa naweza nikalala hapa, nikichoka hapa nalala hapa hapa, sina haja ya kutafuta nikaa wapi. Na bahati nzuri naelewana na Wamasai wenzangu, maana ni Wamasai wenzangu, kwa hiyo ni jinsi nao walio na huruma wananipa mahali pa kulala, nalala. Yaani hapa niko yaani karibu nimemaliza mwezi sasa kutoka pala Lalaimutia. Mimi yaani bajeti yangu iliisha kitambo sana, kitambo sana, maana mimi niliuza ng'ombe nikitegemea kuwa labda nitaenda hospitali zingine kubwa kubwa tu, na sikwenda basi. Nilitoka, nilikuwa na nimeuza karibu, nimeisha tumia karibu hata shilingi 100,000 na pesa nyingi tu. Mimi nitaenda wapi kwenye nchi yangu? Na labda naweza nikasema wanangu, niwaambie hivi, maana hakuna mtu anayejua maisha yangu. Naweza nikasema hata mahali popote watakaponisikia katika taarifa hii, mimi nitazikwa Mairowua, na ninawaomba wana Mairowua wazikwe Mairowua. Hakuna mtu atakayetoka pale, wote watazikwa hapo hapo kwenye ardhi ya Mairowua. Mairowua Ololosokwan, nitazikwa hapo hapo, na hakuna, na wasihi na nawapa wosia, hata waishi wa mwisho wazikwe Mairowua. Mapambano yapo duniani, mapambano yapo ya kisheria, ya vita, japo sisi hatujui vita sisi. Sisi Wamasai hatujui vita sisi ya silaha, lakini wapambane, maana wote na wasihi Wamasai wote wenzangu wa Ololosokwan wanaonitambua, maana wakiniona hata kwenye screen wanajua tu watazikwa Mairowua. Watazikwa Mairowua. Hakuna mahali pengine watakaenda kuzikwa. Kwa hiyo mimi nitakaa ugenini nikishapata, maana nimepata matumaini ya kuishi. Na bado tu Mungu atanipa fursa kama jinsi nilivyohadithia mbele kwamba nilikuwa mwalimu, nilikuwa nani, nilikuwa nani. Bado tu ya Mungu ni mengi, si ajabu bado kuna kazi nyingine itakayenisubiri. Na nitakwenda tu kufanya, kutekeleza hadi siku ile atakayenipangia kaburi. Basi serikali na wasihi, na wasihi, maana nikikumbuka wakati fulani marehemu Nyerere alikuwa anakuambia, sasa wewe unataka kwenda kutafuta nini Ikulu? Wewe unataka kwenda kutafuta Ikulu kuna nini? Ikulu kuna nini? Ikulu kuna tabu tupu, malalamiko tupu. Sasa wewe unataka kwenda kuuza nchi. Bado tunamkumbukia hiyo hosia ya huyo baba. Kwa hiyo labda niseme nini? Watanzania tuvumilie tu yatakayokuja, maana dunia ndio hivyo. Ni ada. Kama jinsi watu walivyotoka. Inatokea leo hili, lingine linatokea. Lakini yani wakuu sasa hivi walioko Ikulu, kwani wanafikiri watakaa miaka 100? Sio, watatoka tu, watakuja wengine, watakuja wengine tena, watakuja wengine wazuri tu. Kwa hiyo ni kuvumilia, haina sababu ya kuogopa shida, haina shida ya kuogopa shida eti. Pambana na shida kwa kweli. Yani tuseme labda umeliwa na simba, Utachagua tena kwamba utapita kwenye mbuga au utapita kwenye kichaka. Mimi niliposikia uchungu tu, hata kama Uganda ingekuwa karibu ningeenda, lakini kwa bahati nzuri nilipata fursa, maana nina vijana wangu na nilishaeleza kwamba wamenileta nikiwa hoi, wala hata mimi sijitambui, na ndio maana nikajikuta niko nchi hii nikitibiwa. Na namwogopa sana, wala mimi sina haja ya kusema kitu pale. Namheshimu tu na ninamwombea tu, eh? Maana yuko Mungu huyu hapa. Na ndiye amemuumba naye. Basi sina kitu, no, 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 no. Wala hata uwezo wangu hamna, uwezo wangu hamna, wala sintaomba hata nifike kwenye uso wake. Sintaomba, maana mimi si kitu. Hili tukio ni tukio la ajabu ambayo wala hata mimi sijui kusema, maana kulikuwa na historia ya Nyerere alikuwa anasema kuna ukoloni mambo leo, na vitabu tuliosoma kwa kweli dalili yake ndio hii. Hii ndio ukoloni. Yaani Waafrika watakuwa viongozi, lakini watakuwa ni sawasawa, hata watazidi wale wazungu wale waliokuwa wanapiga mijeledi. Kwa hiyo sasa hivi au niseme kwa njia nyingine, katika nani utaalam au sijui ni mafilosofi sijui ya nini, walikuwa wanasema kuna kipindi kitakayokuja ya watu ya vita ya maji, yaani maji yatapungua duniani, watu watakuja kunyang'anyana maji. Tulikuwa na historia ya kitu ya namna hiyo, lakini sio hivyo. Nafikiri sasa hivi vita ya ardhi, yaani watu wamejazana na ardhi imepata thamani, na sasa watu wanyonge lazima wakose ardhi, watoke kwenye ile ardhi waende wafe, na watu wenye elimu na wenye pesa wapate ardhi. Labda niseme hivyo.